Hello and welcome to Catholic Focus on Capuchin TV, and it is always a pleasure to have you with us. I'm Charles Mawaton and our sign language interpreter is Samuel Wainaina. We begin our headlines with an update on Pope Francis' health. The Vatican has released the first photograph of Pope Francis since his hospitalization at Rome's Gemelli Hospital on 14th February 2025. The Holy See Press Office shared the image showing the Pope in prayer after celebrating Sunday morning Eucharist. According to the Vatican, Pope Francis' condition remains stable and he continues to receive respiratory therapy and physiotherapy. Capuchin TV will continue to provide updates on the Pope's health. As a man, be the leader in your family. Lead by example. This is a call by His Lordship Simon Peter Kamomoe, Auxiliary Bishop in the Archdiocese of Nairobi, during the CMM Day at St. Joseph Kamulu Technical Training Institute that was held on Saturday. During the Holy Mass, the cleric called on all men to be preachers of faith and in their families, and also pray for the family they desire in accordance to this year's Lenten season theme, stressing that for us to have the nation we desire, it has to start at home.
Ambapo tunasherehekea na tunaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Yosefu ambayo tunajua kwamba itakuwa tarehe 19 on Wednesday, lakini tunasherehekea siku ya leo.
It was a day for Catholic Men Association in the Archdiocese of Nairobi that brought together a huge number of men who are members of the association for prayers and celebration of their saint patron, Saint Joseph. In his sermon, His Lordship Simon Peter Kamomoe urged all men to take up the responsibility to lead their families and preach to other men as well, noting that they all have been called to be apostles of Christ.
You are proud of your faith. Na ndio maana mimi mwenyewe napendezwa sana na your philosophy. Vile mnasema good family, good church, good church, good society, good society. Na kwa hivyo ndio maana hata mwaka huu kauli yetu, our theme, tunasema kwamba we want to pray for a country that we desire. So as men in the Catholic faith, we are supposed also, before we think even about the country, we pray for a family that we desire.
The ecclesiastic went on and reminded the men that the one who serves is the one who leads, and therefore, as they nurture good relationship with their wives and children, they also take position as the head of the family.
They say in Latin, the one who serves is the one who rules. So, if you want really to rule and to become a real leader of your family, be the servant of that. And Jesus tells us there is greatness in serving. You need to so you lead by example.
He also requested the men to take it upon themselves to influence good leadership for the nation to ensure we eradicate the culture of corruption, among other aspects of bad leadership.
Nchi yetu hata tukiendelea kulalamika, actually by God's grace and God's inspiration, we committed CMA, we can change the political profile of this country, can't we? Yes. Na kwa hivyo we would like a CMA whereby we are influencing our families and also our country. Our families, our parish, our diocese, and the whole country. Otherwise, Kristo anaona tu tukiwa wanafiki. Ndio? We are just hypocrites. If we cannot influence Decision, na sisi wote tunasema ni wana CMA wa Katoliki ambao wako very committed, then there's something not right.
Reporting for Catholic Focus, Capuchin TV, my name is Deborah Mwania.
The Bishop of Embu Diocese has urged newly wedded couples to uphold strong family values and set a positive example in society amid growing concerns over the challenges facing modern marriages. The mass wedding, which coincided with the parish annual Family Day and St. Joseph Feast Day celebration, was marked by a strong call for faith-based marriages, reinforcing the Catholic Church commitment to promoting strong and faith-based marriages.
Hawa vijana wetu, haya andũ aitũ ethĩ, ambao mara nyingi wanaogopa kuingia katika ndoa kwa sababu ya yale maisha na taabu wanazoziona katika familia, muweze kuwa vielelezo vizuri kama Mtakatifu Paulo jinsi alivyokuwa vielelezo, kielelezo kizuri kwa Wafilipi, na kupitia kwa mienendo yao, kupitia kwa tabia yake na mienendo yake wakaweza kumwamini Kristo na kumtii. Katika sakramenti yenu ya ndoa ambayo mnaisherehekea siku hii ya leo, tunaomba muweze kuwa kielelezo kizuri kwa wengine, kwa watoto wenu, katika kanisa lenu, katika majirani zenu, waweze kuona mfano mwema, ili mwishowe mnapoing'alisha hata nyinyi muweze kuangalisha wengine. Petro waling'alishwa na Yesu Kristo juu ya mlima, wakaona mambo makuu, wakaona mwangaza mkuu, wakasikia sauti nyingine na wakaweza kumfahamu Kristo. Kupitia kwenu tunataka kuona na kumfahamu Kristo katika maisha yetu. Huwezi kutembea peke yako na hamufike kilele cha mlima wa ndoa. Mlima wa kilele chake ni kipi? Mpaka siku ile tunasema, mpaka siku ile kifo kitawatenganisha. Muweze kusimama imara katika sakramenti ambazo mnazozipokea katika Ekaristiya Takatifu, katika sakramenti ya maungamo. Na pia vile vile muweze kuwa kielelezo kizuri kama Mtakatifu Paulo kwa wale wengine, kwamba mnasimamia imani ya Kristo aliye hai, mnasimamia imani ya Kristo aliye imara, ambaye hakutingizwa na lolote. Na sisi tukimfuata kwa imani na kwa matendo mema, mwishowe tutaweza kufika kilele cha uzima wa milele mbinguni.
Democratic Action Party Kenya leader Eugene Wamalwa has sharply criticized the Kenya Kwanza government for ignoring the urgent pleas from Kenyans and the church regarding the crushing burden of taxes and rampant corruption. Our reporter Susan Bulemi has more details.
Speaking at Lwanya Catholic Church in Busia County, Wamalwa condemned the government's inaction despite repeated calls from Catholic bishops to lower the cost of living and the recent Gen Z demonstrations.
Lakini kile nashukuru sana ni Kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki limesimama na Wakenya. Hata kama Azimio inasambaratika sababu ya siasa zinazokuja, wale ambao tumebaki nyuma, twataka tusimame na Kanisa Katoliki na wale ambao wamesimama na Wakenya. Sababu yale yalifanya twende kwa maandamano ilikuwa ni ushuru kupanda. Kanisa limeambia Zakayo, shukisha ushuru. Lakini huyu Zakayo sio kama Zakayo wa Biblia. Yesu alipoambia Zakayo ashuke, Zakayo alifanya nini? Alishuka. Zakayo wa Kenya ameambiwa na kanisa shukisha ushuru, amekataa kushuka. Leo twasema tukienda mbele, the Catholic Church, we want to continue standing with you. Mkisimama na Wakristo, mkiendelea kuwa sauti ya wanyonge, sababu hakuna yale yamebadilika. Yeyote aliyo na payslip bado imefinywa, imefinyika. Ushuru bado unaendelea.
He asserted that the government's continued involvement in corruption has severely impacted the livelihoods of ordinary Kenyans.
Ufisadi ambao kanisa ilisema mpunguze, Gen Z wakasema tukomeshe, ufisadi bado unaendelea.
Wamalwa also voiced strong opposition to Sudan's ban on Kenyan tea imports, warning of its devastating economic consequences for tea farmers.
Jana nchi ya Sudan imetangaza ya kwamba kutoka leo hakuna mambo ya kupeleka majani chai yetu Sudan, sababu kuna biashara ya dhahabu imekuwa inafanyika, dhahabu kutoka kule Sudan.
Kuna jenerali anaitwa Hemedti ambaye sasa amekuja Nairobi kuunda serikali yake inayopinga serikali ya Sudan. Sudan imesema sababu Kenya imewaasi, biashara ya majani chai haitafanyika. Wengi hamtaelewa pigo kwa Wakenya. Hii itaathiri pakubwa uchumi wetu, sababu Sudan is one of the biggest markets kwa wale wakulima wa majani chai. Kando na Misri, Egypt, Sudan ndio wanakunywa majani yetu, majani chai. Sababu ya ufisadi, biashara ya dhahabu, mambo ya biashara ya Sudan imefungwa.
Furthermore, Wamalwa pledged that Democratic Action Party Kenya, DAP-K, will continue to amplify the Catholic Church's message and relentlessly hold the government accountable. Reporting for Catholic Focus, my name is Susan Bulemi.
The Kenya Red Cross Society has launched a tree planting program with the aim of planting 60 million tree seedlings in the next 2 years. The program aims to celebrate 60 years of the organization humanitarian services in the country. According to Malcolm Kanyoko, the Murang'a County Coordinator, the organization is commemorating the Climate Action Week and ensure they back up the government's efforts to conserve environmental. His sentiments for the need to ensure environmental conservation through tree planting were also backed by Gladys Wamboi, who is a nominated MCA in the county of Murang'a. Let's take a listen.
We are here to commemorate Climate Action Week, aimed at enhancing our environment, taking care of our environment. We are here as a society to complement the work of the government, as we are auxiliary to both the national and the county government. As we celebrate 60 years of humanitarian service, we are here to take care of our home, we are here to take care of our planet. Today we have planted more than 500 trees, and we are looking forward in this particular week to plant 15,000 more trees. As a society, we have a target of planting 60 million trees in celebration of 60 years of humanitarian service. And it's aimed at complementing the work that the national government is doing. The 60 million tree initiative is an exercise that is being carried out across the 47 counties in the country. And for Murang'a County in particular, in the next 2 years, our target is to plant 1.2 million trees.
Tumekuja hapa tusherekee pamoja na tuweze kuhimiza watu wakaweze kupanda miti, sababu tunataka kutengeneza mazingira yetu na njia ya upanzi wa miti.
Because we had a big pending bill ya stima. That is why tunaonanga zinawaka alafu zinazima. So what the county is doing, we are doing a solarization scheme. So tunaweka solar panels kwa barabara zetu zote.
Miti ikaweza kutuvutia mvua, sababu mvua kumekuwa na upungufu wa mvua na tena jua imekuwa kali sana.
So I want to assure you, the students and the school and the administration, that barabara yenu hii yenu iko kwa
Communities across Kenya are being urged to cherish and preserve their cultural tradition. This call was highlighted during a vibrant cultural day at Michuki National Polytechnic in Kangema, Murang'a County. Our reporter Maureen Kimani has more.
The event showcased the richness of Kenya's diverse cultures, featuring captivating traditional dances from various ethnic groups. Attendees were treated to performances that celebrated the unique rhythms and movement of each community. A delectable array of traditional foods offered a taste of Kenya's culinary diversity, educating participants on the significance of these cultural practices.
Kuna msemo husema mwacha mila ni mtumwa. So sisi vijana tunataka turudie mila za kitambo ambazo zitaweza kutusaidia. Hii Cultural Week imetusaidia vitu nyingi, inatusaidia mambo za kitambo, tunaweza kukumbuka vitu ambazo zilikuwa zinafanywa na watu wa kitambo na ambazo sahii haziko. So tumefurahia sana shule kutuletea hii kitu, imeondoa watu huku kwa street, imewaleta hapa hivi, watu wameondokea madawa, so kuna venye imewasaidia. Na vijana, let's follow our culture. Culture ishagi. Hata if you are a Christian, still culture inakuaga hapo hivyo.
Nowadays so many people wanasahau their language. When you keep the culture, hautasahau and you will always be going back home.
Not to forget the culture as much as they undertake their academic studies in TVET. Culture is still important, and it should go together alongside the technology and the emerging technologies, because even after the school, their culture remain and they are from somewhere where they normally go back after the work.
Kenya's rich cultural heritage has long been a major tourist attraction, and maintaining this richness is crucial for both tourism and fostering national pride.
We have been celebrating the heritage through technology and arts and culture. The cultures, these are remind the students of their different cultures so that they learn and also participate in what entails in their culture. This and contributed to life whereby the students get to understand what their culture means.
Utamaduni na teknolojia zinapelekana moja kwa moja. Tukiweza kutumia teknolojia katika mambo ya utamaduni, of course hawa wana youth ambao ni very young people, they can be able to showcase their cultures, and then they can also be able to earn online and even in the social media platforms.
Young people were cautioned against abandoning their roots for modern trends and were instead encouraged to actively participate in and celebrate their cultural practices.
And through this cultural event, we are achieving national cohesion through our students. By emphasizing and preserving our culture, we are not disrespecting other people's culture, but we are passing or transmitting our way of life from one generation to the other.
The Cultural Day at Michuki National Polytechnic served as a powerful reminder of the importance of preserving Kenya's traditions for future generations. Reporting for Catholic Focus, I'm Maureen Kimani.
Are now calling for urgent action, warning that negligence and poor road design have turned a section of Kenyan's road into a death trap. A pressure mounts on authorities to act. Our reporter Asasha Elizabeth has more.
Salgaa, a name that has become synonymous with tragedy. This stretch on the Nakuru-Eldoret Highway has claimed more than 30 lives in less than 3 months, the latest being 13 victims who perished in a horrific crash on the morning of Friday, March the 14th.
Hatujaona kitu kama hii in the recent past. Pale barabara ni nyembamba sana.
It is a sad story. So sad that I feel really emotional. There's been 3-4 accidents at the same scene, and the pattern of the accident is the same, right? So if 3-4 accidents, I've seen there's a coast bus here, there's a nuclear here, now there is this catastrophe here, and others. Same pattern.
According to road safety officials who visited the site, the section where the accident occurred is a death trap, a disaster in waiting. Sandwiched between a towering concrete wall and a deep gully, the narrow road leaves little or no room for error, and when tragedy strikes, survival is rare.
The reason is, on the left of the road as you go down, we have a deep gully, 2 meters deep, 5 meters width. That is a tragedy, because the next time we are going to again call up on a similar accident.
Gitonga, alongside David Kiarie of the Road Safety Association of Kenya, point fingers at road designers and relevant government agencies for their inaction.
Tangu hii watu watuwekee hii tunaona demarcation blocks, which of course kwangu it is poor workmanship. Tunaweza fanya concrete wall permanent. Ile ni kama mawe mtu aliacha mahali ikabaki baki, sasa wakakuja wakasanyasanya wakalete mahali pale.
The officials faulted the National Transport and Safety Authority (NTSA) for inspection loopholes. The duo argued that the devastating crash could have been prevented had the necessary precautions been taken.
We have talked about these lorries, and for sure, I want to tell you, this lorry never went for inspection. This lorry just sent money, and it was given an okay. And the way that accident happened, this lorry, after hitting the bump, because it has never gone for inspection, the driver lost control. And one before the driver lost that control, you will realize that he went on his far right, hitting the concrete which is there. Any driver who, first of all, the driver wanted to save his life. Any driver who wants to save his life would go far on the left. But far on the left, there is a very big ditch.
Gari hizi za lori zisipopelekwa inspection, hizi janga tutaziona leo, kesho na kesho kutwa. Inspectors lazima waajibike. Hizi lori zitamaliza watu wetu. Pahali popote ajali inapatikana, ni lazima lori iwe involved. Hili ni jambo tunauliza KeNHA. Ile mtaro izibwe na izibwe kwa haraka iwezekanavyo.
The officials are now demanding swift intervention from the Kenya National Highways Authority, KeNHA, and the NTSA. They insist that the road safety measures must move beyond mere rhetoric and translate into real action.
So we expect whoever does those reports, let him get the reports, or let's get staff within the bodies who are competent enough to get details and follow through the process, through the authorities and through the structures.
It is sad in this country. And to me, I would like even the president of this country to realize that we have lost so many people 6 years down the line while we keep on complaining.
Jambo hii tungependa iangaliwe. Hii lori ilitoka gari ya matatu na nyuma Kitale Shuttle. Sababu ni huzuni kubwa sana kusema watu 13 hakuna alitoka kwa ile gari, hata hakuna aliweza kukimbizwa hospitali. Ifanyiwe permanent demarcation, corrugation ifanywe kama mahali kama Blue Post. Ile ukuta gari hata ikiingilia ile ukuta inarudi barabarani. Gari mbili lori kubwa sikiteremuka bado ni shida kubwa.
With yet another accident fresh in the minds of Kenyans, the question remains, how many more lives must be lost before real change happens? Asasha Elizabeth, reporting for the Catholic Focus Edition, Capuchin TV, Salgaa.
Thank you, Ashasha Elizabeth, for that report. And that brings us to the end of this edition of Catholic Focus. My name is Charles Mavaton, and our sign language interpreter has been Samuel Wainaina. See you next time.
Mtakatifu wa siku. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa tatu, ni sikukuu ya kuchagua ya Mtakatifu Patrick Askofu. Mtakatifu huyu mwenye ushawishi mkubwa alikuwa mzaliwa wa Uingereza ya Kirumi katika karne ya 5. Alikuwa ametekwa na maharamia akiwa na umri wa miaka 16 na kuuzwa kama mtumwa nchi ya Ireland, ila baada ya miaka 6 akaweza kutoroka na kurejea nyumbani. Baada ya masomo mengi huko Ufaransa, akajiunga na utawa na kisha baadaye akapadirishwa na kufanywa askofu. Aliamua kurudi Ireland baada ya kupata maono katika ndoto na akaupata upagani mkali sana huko. Akaanza kazi ya kuwaongoa huku akionyesha kuwa na amri juu ya uumbaji aliyoutumia kuwasilisha ukweli wa Mungu wa Kikristo. Hivyo anatambulika kama mtakatifu msimamizi wa Ireland ama mtume wa Ireland. Inaaminika aliaga dunia mwaka wa 460 tarehe 17 Machi, ambayo huwa ni sikukuu ya kidini na kitamaduni katika nchi ya Ireland na pia huadhimishwa katika kanisa Katoliki, kanisa la Kianglikana, Eastern Orthodox na Lutheran. Mtakatifu Patrick Askofu, utuombee.